Vijana, teenager na watoto, tunaleta mizigo yote ili tuondoke kwa upesi. Hatutaondoka kama tumeinama mioyo, lakini tutaondoka tukiwa tumejazwa furaha, tukiwa tumejazwa nguvu kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Hallelujah. Biblia inasema minyororo ikakatika. Tuendelee hapo chini.
Mstari wa 8. Malaika akamwambia,
Malaika akamwambia,
jifunge kavae viatu vyako.
Jifunge ukavae viatu vyako.
Akafanya hivyo.
Akafanya hivyo. Hebu sikia, leo kuna kujifunga, amen, na kuvaa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati mtu hayuko kwa mwangaza, haleluya, huwa anatembea hadi hayuko tayari. Lakini mtu ambaye mwangaza wa Mungu umemwangazia, jina la Bwana barikiwe, anakuwa na ule utayari wa utendaji wa kazi ya Mungu kwa jina la Yesu. Mtu huyu hakai mahali moja, hakubali kuwa na spirit ya ustagnant, anakataa, anasema, natangaza maisha yangu ya kiroho na ipate nuru niweze kukua, maana neno la Bwana linasema ni glory to another.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usikubali kukaa level moja. Kataa in Jesus name. Ushuhuda wa mwaka jana kataa. Kataa kwa jina la Yesu. Habakuku alifika kiwango hiki, akapata hii nuru ya Yehova, akasema enough is enough. Nimekuwa nikisikia maushuhuda ya watu.
Amen.
Nimekuwa nikisikia mtu akisimama vile Mungu amemuonekania, vile Jehova amemtendea, akasema kutoka leo nitabadilisha hali yangu, maana mwangaza umeniangazia, nimetangaza kuinuka kwa upesi. Akamgeukia Bwana akamwambia, Bwana, nimekuja kwako,
Amen.
geuza. Haleluya.
Amen.
Geuza, badilisha matendo yako, si kwa watu, kwako.
Amen.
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 Ili nijionee matendo yako kwa jina la Yesu natangaza leo, Jehova na akutembelee. Badala ya kutoa ushuhuda ya wengine, utakuwa unatoa ushuhuda wako ya kwamba nimemwona Bwana anapendeza kwa maisha yangu, in the mighty name of Jesus. La, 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 la. Hiyo neema ya Mungu na ishuke kwa anga yako kwa jina la Yesu. Kama kuna wamama wanakosa chakula, wanaombea sufuria na Jehova analeta chakula, hiyo neema ikupate. Wacha kukaa stage ya kwamba unga ikikosekana kwa nyumba ni kwa kioski ya Mama Kamau, ni kwa kioski ya Mama Otieno. Eh? Haleluya. Nenda umwambie tukopee unga, baba akikuja tutalipa. Toka katika hiyo maeneo, nuru na ikuangazie. Zungumzia chakula, zungumzia sufuria, zungumzia sufuria. Sufuria ndio iko na makosa, sufuria ndio iko na problem, izungumzie. Maandiko inasema hatutapungukiwa na ya kupika na hiyo sufuria. Niulize sufuria, mbona unapinga maandiko? Kama somebody. Tumia neno la Mungu vile inastahili. Mbona wewe sufuria unapinga maandiko? Mambo ni mawili, ukae kwa nyumba yangu ama utoke.
Amen.
Nuru na ikuangazie, nuru na ikuangazie, na nuru ikikuangazia hapo chini, tutaona kuna vitu zitatendeka kwa maisha yako. Utasema kweli, mambo niyaonayo ni kama video, ni kama drama. Ni kama sielewi, ni kama sifahamu, ni kama nimeota, ni kama nimelala. Sababu kile kitatendeka kitakushangaza. Kwa jina la Yesu. Kama kuna mama alimwendea mchungaji, mahubiri kama hii ikiendelea, ilipoisha mama akabeba neno kwa sababu ya mlima, akazungumzia mlima, akarudi kwa pasta akamwambia, ninaamini mlima itaenda. Kumbe pasta hakuwa na imani.
Sema mlima iliye kwa shamba yako itae. Pastor anamwambia si mlima kama hiyo. Haleluya, si mlima ile ya kuonekana. Haleluya.
Amen.
Lakini mama anaamini ni neno limesema. Na ni kweli neno limesema nini?
Nimesema.